Mkuu wa Mkoa Simiyu David Kafulila ametoa maelekezo hayo alipozuru wilayani Maswa mkoani hapa kukagua barabara ya rami tokayo Maswa kwenda Mwigumbi Shinyanga iliyokuwa ikilalamikiwa kuharibika muda mfupi baada ya kumalizika kujengwa.
Leseni ni za TANROADS, watu wanavuna kokoto kwenye maeneo ambayo leseni ni za kwako, eh? Alafu wewe unakaa pembeni, pengine hauwajibiki kwenye kinachoendelea. Hiyo iwe mwisho. Hakikisheni mnaanza kutoa vibali kwa mtu yoyote ambaye anavuna kokoto. Hakikisha una play nafasi yako, unatimiza wajibu wako kikamilifu. Nataka wote tuende kama timu, tufanye kazi pamoja kama timu, tufanye vizuri. Sihitaji tuanze kukwazana mapema sana. Nataka tufanye kazi kama timu. TANROADS uwe TANESCO uwe nani, tufanye kazi kama timu kwa ushirikiano. Lakini itakaposhindikana sasa itakuwa ni kwa sababu zako wewe mwenyewe. Mimi sitegemei kushindana na mtu yoyote.
Katika hatua nyingine, Kafulila ambaye pia kwa sasa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Simiyu ameliagiza jeshi la polisi kuwatia nguvuni wanaosafirisha kokoto bila kuwa na vibali halali vya mamlaka.
Na jeshi la polisi, sababu mpo hapa na askari wa barabarani wanajua kazi yao, na askari wengine kwenye mageti wanajua kazi zao, pamoja na kuhoji. Kokoto ni madini, lazima kujua kwamba hii kokoto imetoka wapi. Ukifanya hivyo tutajua kila kiasi cha kokoto ambacho kimevunwa kutokea wapi. Kwa haya maelekezo ya halmashauri zote, kwa sababu barabara hizi zinajengwa maeneo yote na sio tu kwa TANROADS, lakini pia hata TARURA, kwa sababu wanaingia mikataba na wajenzi, wale wajenzi hawalipi.
Hata hivyo, kinara huyo wa mkoa wa Simiyu ametangaza marufuku ujenzi wa barabara wa kiwango cha chini kama anavyofafanua hapa.
Wakandarasi wote ambao wanafanya kazi ndani ya mkoa huu, iwe ziwe za halmashauri, ziwe za serikali kuu, mwisho wa kufanya miradi chini ya kiwango umeshafika. Sitarajii mkandarasi afanye kazi chini ya kiwango ndani ya mkoa huu tena, ziwe za serikali kuu, ziwe za mamlaka za serikali za mitaa, huo ndio mwisho. Ziwe za barabara, ziwe za majengo, ziwe za miradi ya umwagiliaji, ziwe za miradi yoyote ile.
Kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.